السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، enyi watu waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, hakika katika mahala ambapo unatulizana moyo wa mu'min ni pale anapokisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na akayafahamu yaliyomo ndani yake. Yaqulu Maula jalla wa ala: wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, iogopeni fitna ambayo haitowapata wale ambao waliodhulumu miongoni mwenu peke yao. Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia waumini waiogope fitna. Pia Allah subhanahu wa ta'ala anasema: kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un, na tutakupeni mitihani ya shari na kheri, na yote hayo ni fitna, na kwetu mtakuwa ni wenye kurejeshwa. ويقول مولى سبحانه وتعالى: ألف لام ميم أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. Je, wanadhania watu waseme tu kwamba wameamini na ilhali hawajapewa mitihani, fitna. ويقول مولى جل وعلا، na pia Allah subhanahu wa ta'ala anasema: ومن الناس من يعبد الله على حرف فإن أصابه خير اطمأن به وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة ذلك هو الخسران المبين. Kuna watu ambao wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kipindi, wakipatwa na kheri na mafanikio wanapata utulizano, lakini wakipatwa na fitna wanabadilika. Wayaqulu Maula subhanahu wa ta'ala, na pia Allah jalla jalaluhu akasema: inna ja'alnaha fitnatan lidh-dhalimin. Aya hii pia Allah subhanahu anathibitisha ya kwamba atalifanya hili ni fitna kwa wale ambao ni madhalimu. Ibadallah, ukizichunguza aya hizi zote na zinginezo ambazo sijazisema, zinalitaja jambo la fitna, imma kwa sigha ya nakira na imma kwa sigha ya maarifa, kwa maana ya kwamba jambo la fitna ni jambo ambalo limeenea kwenye vipengele vingi vya maisha ya mwanadamu. Akiangalia tokea anapoamka mpaka unapofika wakati wake wa mchana, mpaka unapoingia wakati wake wa jioni, mpaka anapokwenda kuweka ubavu wake, ataona maisha yake yamezungumzwa au yamezungukwa na fitna. Sawa sawa, fitna hiyo itakuwa fi ahlik, itakuwa kwa familia yako, Sawa sawa fitna hiyo itakuwa fi mali, itakuwa katika mali yako, na sawa sawa fitna hiyo itakuwa kwa jirani na marafiki uliokuwa nao, bali inawezekana ikawa fitna fi dunia Allah rabbil alamin, ikawepo katika dunia ya Allah subhanahu wa ta'ala, mazingira yanayokuzunguruka kwako wewe yakawa ni fitna. Ibadallah, neno fitna ndani ya Qur'an limekuja kwa maana mbalimbali. Miongoni mwa maana ya fitna ndani ya Qur'an ni kuikhalifu amri ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna, wanayokhalifu amri ya Mtume alayhi salatu wasalam, wale wanaokwenda kinyume na maagizo ya mtume wao alayhi salatu wassalam, panashukiwa kwako wao kuteremka juu yao fitna. Lakini pia fitna, ibadallah, imekuja ndani ya Qur'an ikiwa ina maana ya kuwaunguza watu na moto. Qala Maula jalla wa ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minat thumma lam yatubu falahum adhabu jahannama. Allah subhanahu wa ta'ala anasema innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minat, hakika ya wale ambao wanaowachoma moto waumini wa kiume na waumini wa kike, hao watakuwa na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tena adhabu yao ni adhabu hariq, ni adhabu ya kuwachoma. Ibadallah, hizi ni sehemu katika maana ya fitna. Na fitna ni neno ambalo linaonyesha mitihani, kwamba muumini anaweza akatahiniwa na mazingira aliyokuwa nayo. Talibu ilmin anaweza akatahiniwa na shekhe wake. Muislamu yule aliyekuwa na familia anaweza akatahiniwa na watoto wake, anaweza akatahiniwa na mke wake, anaweza akatahiniwa na mume wake. Lote huku panaenea neno fitna. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyopokea Imamu Muslim fi sahihi anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa inna ummati hadhi ju'ila afiyatuha fi awwaliha, na kwa hakika ya umma wangu huu imefanywa salama ya umma wangu huu kwa watu waliokuwa wa mwanzo waliopita. Kisha akasema wasayusibu akhiraha bala'un wa umurun tunkirunaha, na watu wa baadaye na umma utakaokuja baadaye utapatwa na mambo na mabalaa mbalimbali na mambo mtakayokuwa mnayachukia, bali ni mambo mliyokuwa mnayakataa. Umma huu utapatwa na mambo kama hayo. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema thumma taji'ul fitna, kisha itakuja fitna kwa watu hao, pataingia fitna kwa watu wa zamani. Yuraqiqu ba'daha ba'dha, fitna hiyo itakuwa inalainishana yenyewe juu ya nyenzake. Fitna itakayotupata watu wa karne hii haitokuwa ni fitna iliyowapata waliokuwa kabla yetu, na fitna tuliyoipata sisi wa karne hii haitokuwa ni fitna itakayowapata watakaokuja baada. Yuraqiqu ba'daha ba'dha thumma tankashif, kisha fitna hiyo itaondoka. Wataji'u alfitna, na itakuja fitna nyingine. Fayaqulu almu'minu, mu'minu atasema hadhihi muhlikati, fitna hii sasa ndiyo inayoniangamiza, fitna hii sasa ndiyo inayonitoa katika sunna, fitna hii sasa ndiyo inayonitoa katika jada, fitna hii sasa ndiyo inaniingiza katika maasiya, fitna hii sasa ndiyo inanitoa katika taa. Hadhihi muhlikati thumma tankashif, kisha fitna hiyo nayo itaondoka. Watajiul fitna, na itakuja fitna nyingine. Fayaqulu almu'minu, mu'minu atasema hadhihi, hii hapa, hii hapa ndiyo ambayo itakaonipa mtihani. Wallahu tabaraka wa taala a'lam. Alhamdulillah ala ihsani والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، عباد الله، sisi ummati Muhammad alayhi salatu wasalam, katika neema tulizozipata ni neema ya kuwa na Qur'an, ni neema ya kuwa na sunna, ni neema ya kuwa na wanawazuoni. Pale ambapo tunapozisoma aya ndani ya Qur'an na tunapozipitia sunna za Sayyidu Adnan sallallahu alaihi wasallam, basi mara nyingi huwa tunatamani kupata maneno ya wanawazuoni wanapolifafanua jambo, wanapokuwa wanaliweka wazi jambo, ili wale wa chini wenye uelewa mdogo waweze kulifungua na kulifahamu zaidi. Neno fitna, kama nilivyosema ya kwamba ni neno limetamkwa ndani ya Qur'ani kwa maana ya ujumla, na imetamkwa ndani ya Qur'ani kwa maana ya hususia, ya kulihusisha jambo fulani, na aya zingine ndani ya Qur'ani ambazo sijazisoma. Wanawachuoni wetu walipozidurusu aya za Allah subhanahu na walipozidurusu sunna za Sayyidul Adnani sallallahu alaihi wasallam, Sayyidul Mukhtar, waliona ya kwamba ili Muislamu wa chuo, ili Muislamu wa nyumbani, ili Muislamu wa kawaida anayeishi kwenye mazingira mbalimbali, ili aweze kuepukana na fitna, panampasa kwake yeye ajilazimishe na mambo makuu mawili. Haya mambo mawili akidumu nayo kwenye mazingira yake yoyote yanayomtia mitihani au yanayomsukuma kuingia katika kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, haya mambo mawili akidumu nayo, basi fitna ya Allah subhanahu wa ta'ala, fitna na mitihani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ambazo amezikadiria kwa mwanadamu, zinawezekana kwa asilimia kubwa zisimpate. Mambo haya mawili, jambo la mwanzo ni al-ilmu. Mtu akilazimiana na elimu ya dini ya kisheria, basi ni haraka sana mtu huyu kuepushwa na mambo ya fitna. Na jambo la pili ni qadhiyatul ibada, ni jambo la ibada. Muislamu akidumu na ibada, basi ni salama kwake yeye kuepushwa na fitna mbalimbali. Haya mambo mawili yanawezekana yanapita kwenye ndimi zetu mara kwa mara na kwenye masikio yetu mara kwa mara, lakini ukiyadakik, ukiyatazama kwa undani zaidi, utayaona ni tiba kubwa aliyoitumia Mtume na masahaba, bali na Qur'ani imeyataja mambo haya pale ambapo mtu atasalimishwa na fitna. Mimi nitasimama na jambo moja tu kwa sababu ni mambo marefu. Nitasimama na jambo la ibada. Yoyote kwenye mazingira tatanishi katika maisha yake, akidumu na jambo la ibada, Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala ana asilimia kubwa sana ya kumwepusha na shari. Na tunaposema ibada ni ismun jami' likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardah min al-aqwali wal af'ali adh-dhahirati wal batinati. Ibada ni jina lililoenea, linakusanya kila yale ambayo Allah Subhanahu anayaridhia na kuyapenda katika mambo ya wazi na mambo yaliyojificha. Hii ndiyo maana ya ibada. Kauli zako ni ibada, sadaka yako ni ibada, muamala wako kumfanyia mzazi wako wema ni ibada, kuwaonea huruma masakini ni ibada, taa ya ibada mbalimbali, salawat wasiyam wal umar, kwa maana umra, bali vile vile wal hajj, na ibada za haji na zinginezo katika ibada. Mtu akidumu na hizi, akadumu na nyiradi za asubuhi, Akadumu na nyiradi za jioni, za wakati wa kulala, za wakati wa kuamka, zote hizi anaambiwa huyu yupo katika ibada. Mtu wa sampuli hii akiwa kwenye mazingira ya namna gani, mazingira yaliyojawa na vishawishi mbalimbali, akidumu na jambo hili la kiibada, Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala atamuepusha kwa kiasi kikubwa na mambo ya fitna. Lau utaisoma Qur'ani utakuta maneno ya Allah anasema hivi. Ukisoma Qur'an, Allah Subhanahu anasema wasta'inu bis-sabri was-salah wa innaha lakabiratun illa 'ala al-khashi'in. Allah anasema wasta'inu bis-sabri was-salah, mtakeni msaada Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kusubiri na kwa kufanya ibada ya swala. Wasta'inu bis-sabri was-salah, pale mnapokuwa mmepatwa na gagaziko, mnahitaji msaada wa Allah Subhanahu, kimbilieni katika jambo la subira na vile vile kimbilieni katika jambo la swala. Bali sio hivyo tu, jambo la sala Allah Subhanahu amelileta baada ya subira. Wasta'inu bis-sabri was-salah, kuonyesha ya kwamba baada ya mtu kuvumilia mambo mazito, mitihani mbalimbali, mambo yanayomwelekea ya wanawake, mambo ya mali, mambo ya kila shari, mabaya mabaya, ya kichawi, ya kishirikina, akaweza kuvumilia kumwelekea Mola wake, basi aliangalie sana jambo la swala. Na mimi nitatosheka na hii aya moja tu, bali siku aya ndani ya Qur'ani, famastakanu lirabbihim wama yatadarrun. Allah Subhanahu wa Ta'ala pia ameliashiria jambo la ibada. Lakini pia ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi mmoja miongoni mwa hadithi ndani ya Muslim, hadithi ya Ma'qal ibn Yasir, alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-ibadatu fil harji kahijratin ilayya, ibada inayofanywa kipindi cha harju ni kama vile malipo yake kuhama kuja kwangu mimi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alharju, tafsiri ya kwanza ni alfitna, ni fitina mbalimbali. Mtu kwenye kipindi cha fitna, mwanachuo Muislamu anatahiniwa na jambo la shahwa, la matamanio yanamsumbua, anakutana na vishawishi mbalimbali, akaweza kusubiri, akaifunga nafsi yake, akaendelea kumtii Mola wake, akafanya ibada, akaendelea kumuomba sana Mola wake Subhana. Yale malipo ya zile fitna anazozisubiria, kahijratin ilayya, ni kana kwamba umehama kuja kwangu mimi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali pia fi harju imekuja kwa maana alqatlu, ni watu kuuana, pakitokea mauaji baina ya watu, pakatokea vita baina ya watu, bali achilia mali mambo ya vita, wakafikia watu kuuana kwa sababu ya mali. Wewe ukawa ni mwenye kujielekeza katika ibada, malipo utakayoyapata ni kahijratin ilayya. Mtume wako sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Ummi Salama, Ummi Salama anasema istayqadha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam laylatan fazi'a, alinyanyuka siku moja mtume usiku amelala, aliamka kwa mfadhaiko mkubwa sana sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Faqala, akasema la ilaha illa Allah, hapana muabudiwa wa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Madha unzila al-lailata min al-fitna, ni ipi fitna ipi ambayo imeteremka leo hii usiku? Ipi fitna? Yani mtume anaonyesha ya kwamba kuna fitna kubwa imeteremka, kuna mitihani mikubwa wataipata watu kwenye jamii. Akaamka kwa mfadhaiko mtume sallallahu alaihi wasallam akasema pia wa madha unzila min alkhazaini, na hazina ngapi zimeteremshwa leo hii, mali ngapi watu leo hii wamezimiliki. Kisha mtume akasema wa man yuqidhu sawahib alhujurat fayusallin, ni nani atakaweza kuwaamsha wake zangu usiku huu wakaamka kufanya ibada, kwa sababu tayari fitna imeshaingia kwenye ardhi, ndugu kwa ndugu wanauana, Mapenzi baina yao hakuna, urafiki baina yao ni urafiki wa kimali, urafiki ambao hauna ukweli ndani yake. Mapenzi baina ya baba na mtoto yamepungua. Haya ni katika fitna zilizoenea kwenye ardhi. Mtume anasema waman yuqidhu sawahib alhujurat fayusallin, ni nani atakayewaamsha wale wake zangu nyumbani mwao katika vyumba vyao waweze kufanya ibada. Ibadallah. Nimalizie hutuba yangu kusema jambo la fitna, hakuna hata Muislamu mmoja kwenye haya maisha tunayoishi anaweza akasema nimeepushwa na fitna. Miongoni mwa fitna zinazowatia mtihani watu wengi, miongoni mwa balaa yanayowasumbua watu wengi ni katika ufitna ya kadhia za undugu. Jambo la undugu limekuwa ni sumu. Jambo hili limewekea mpaka uadui baina ya watu. Bali sio hivyo, kadhia ya uzinifu, fawahish, uchafu mbalimbali umetawanywa kwenye ardhi, bara na pwani, nchi kavu na baharini. Mambo haya yameenea kwa kiasi kikubwa. Walioishi miaka 60 ya nyuma leo hii wanayoyaona hawayaamini kwenye macho yao. Fitna ya uzinifu imekwenda kuupasua moyo wa muslimun sunniyun salafi, amekuwa naye anajiingiza katika mambo mbalimbali ya uchafu. Jambo hili la zinaa, Al-Imam Al-Qahtani rahimahullahu ta'ala anasema katika maneno yake kwenye manzuma yake ya Al-Qahtani, anasema ya kwamba wala tatrukanna ahadun bi ahlika khaliya fa'ala an-nisa taqatala al-akhwani, asimuache mtu yoyote na mke wake wakakaa pembezoni peke yao. Mtu yoyote asiweze kumwacha mtu na mke wake wamekaa faragha, eti huyu ni shemeji, ayo huyu ni jirani yangu, mtu mwema. La tatrukanna ahadun bi ahlika khaliya fa'ala an-nisa, juu ya wanawake taqatala al-akhawan, wameuana, wamepigana ndugu wawili, baba mmoja mama mmoja au tofauti. Fitna, wanafunzi wa vioni wanatahiniwa na mitihani ya kishari, wanawekewa kila aina ya mambo. Basi ni wajibu kwa talibu ilmin, ni wajibu kwa mwanafunzi wa Kiislamu anayetakikana ajifahamu vizuri haya maisha ya fitna hizi mbalimbali, aweze kujielekeza kwenye ibada. Hebu jielekeze kwenye kufunga Jumatatu na Alhamisi, jielekeze kwenye ibada ya kufanya nyiradi mbalimbali. Endelea kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume wako sallallahu alaihi wasallam kwenye vita vya Badri, vita ambayo Waislamu hawakwenda kwa lengo la kupigana, walikwenda kwa lengo la kuuzuia msafara. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala aliwaambia katika suratu Ali Imran, walaqad nasarakumullahu bibadrin wa antum adhilla, mlikuwa ni madhalili sana nyinyi, lakini Allah subhanahu akakupeni nusra. Mapambano yameanza baina almuslimina walkafara. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii ni fitna imeingia tayari, mtihani umeshafika kwenye ardhi, mapambano baina ya Waislamu na makafara. Mtume sallallahu alaihi wasallam kana mutawajjihan ala dua, alikuwa amejielekeza kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala tokea muda wa usiku mpaka inaingia asubuhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ibada ya kuomba, ni ibada ya sala, ni ibada ya kila aina, akimdhukuru Allah subhanahu, akimuhitajia nusra. Moja ya tiba ya fitna, ibadallah, ndugu zangu, miongoni mwa kuepushwa na mabalaa mbalimbali, tujipeni muda mkubwa wa ibada. Ibada za siamu hizi tudumu nazo, ibada za salawati za sunna za faradhi tudumu nazo kiukweli. Mola wetu subhanahu wa ta'ala atatuweka katika njia ya salama na atatuepusha na mitihani mbalimbali. Allahumma ruddana ila dinika maraddan jamila, Allahumma ruddana ila dinika maraddan jamila, Allahumma anfa'na bima qulna wa zidna ilma, Allahumma anfa'na bima qulna wa zidna ilma, Allahumma inna nas'aluka ar-ridha, Allahumma inna nas'aluka ar-ridha wat-tuqa wal-'afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka ar-ridha wa na'udhu bika min sakhatika wan-nar. Allahumma inna na'udhu bika min sakhatika wan-nar. Allahumma kaffir 'anna sayyi'atina. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.